Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, suala la ndugu yetu aidha imamu wetu Imam Mashakir, Allah muhifadhi, akiulizia kuhusikana na kuchanga sala ya dhuhuri na la asri wakati wa mvua. Tunazoea kwamba magharibi na liisha tunachanga sala wakati wa mvua. Vipi wakati wa dhuhuri na la asri inawezekana kuchanga sala wakati wa mvua? Kana kwamba ni kitu kipi ambacho watu hatuzoei yani. Hilo ndilo suala la imamu wetu, Allah amuhifadhi na atupe mwisho mwema sote kwa ujumla. Kwanza aslan tufahamu ya kwamba masala ya kuchanga sala inajuzu. Inajuzu kuchanga baina ya sala mbili kwa ajili ya mvua, na haya ni madhahabu ya jumhur, wanazuoni wengi wameona kwamba inajuzu. Tukitizama madhahabu ya Imam Maliki kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu cha pili ukurasa wa 514, ukitizama kitabu Sharhu Mukhtasari Khalil kitabu cha pili ukurasa wa 70, kadhalika ukitizama kwenye vitabu vya madhhabu ya Imam Shafi'i, tazama kitabu Al-Hawi Al-Kabir cha Imamu Al-Mawardi kitabu cha pili ukurasa wa 397, Al-Majmuu ya Imamu Nawawi kitabu cha 4 ukurasa wa 378. Tazama madhhabu ya Hanbali kadhalika katika Al-Mughni ibn Qudama kitabu cha pili ukurasa 202, Al-Iqna' cha Imamu Al-Hajawi kitabu cha kwanza ukurasa wa 184. Hata kadhalika baadhi ya wanazuoni wakanukuu ijma, makubaliano ya wanazuoni wote kwamba inajuzu kuchanga sala wakati wa dharura. Lakini kwenye haya masala ya ijma fihi nadhar, wallahu a'lam, fihi nadhar, inabidi atazamwe vizuri, kwa sababu ninachofahamu kwamba madhhabu ya Imamu Abu Hanifa hayaruhusu kuchanga sala, iwe safarini, iwe wakati wa mvua. Madhhabu ya Abu Hanifa hayaruhusu kuchanga sala, isipokuwa tu wakati wa Muzdalifa au Mina ndo yanaruhusu mtu kuchanga sala. Sasa tunaposema ijmaa, hapo inabidi itazamwe vizuri, ijmaa vipi na alhali pako madhhabu ambayo yamekhalifu hiyo. Allahu musta'an. Ama kusikana na suala letu kuchanga sala wakati wa udhuru ya mvua, baada ya kuona kwamba vile wanazuoni, jumhuri ya wanazuoni wengi wameona kwamba vile inajuzu. Sasa kwenye kipindi cha mvua wakati wa sala ya dhuhuri, hapa pia madhahabu yale ambayo yamekubali hapo juu yamekhalifu hapa, yakakataa kwenye sala ya dhuhuri kuchanga sala. Mfano Malikia wao wameona kwamba hakuna kuchanga sala wakati wa mvua kwenye sala ya dhuhuri na alasir. Lakini madhahabu ya Imamu Shafi'i, madhahabu ya Imam Shafi'i wao wameona kwamba vile inajuzu kuchanga sala. Madhhabu ya Imam Shafi'i wao wameona kwamba vile inajuzu kuchanga sala ya dhuhuri na la asri kwa sababu ya mvua. Ukitazama kwenye kitabu cha Imam Nawawi Al-Majmuu kitabu cha 4 ukurasa 381, Al-Hawi Al-Kabir cha Imam Al-Mawardi kitabu cha pili ukurasa wa 398. Kadhalika kuna mtazamo fulani katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wao pia wameona kwamba hiyo inajuzu, japo sio ndo kauli tegemeo katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Kitazama kwenye kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama kitabu cha pili ukurasa wa 203. Na kadhalika kuna baadhi ya masalafi ambao wameona mtazamo kama huo.
Yani kuna baadhi ya wanazuoni waliotangulia wao pia wameona kwamba vile inajuzu kuchanga baina ya dhuhuri na baina ya alasir, akiwemo Imamu Abu Thawr, akiwemo Imamu At-Tabari. Hao pia wameona kwamba vile inajuzu. Ukitazama kwenye kitabu Al-Istidhkar cha Imamu Ibnu Abdil Barri, kitabu cha pili, ukurasa wa 212. Wakadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah naye pia ameona kwamba vile inajuzu kuchanga baina ya dhuhuri na al-asir. Hayo ameanukuu Imamu Al-Mardawi, ameanukuu Imamu Al-Mardawi kwenye kitabu chake Al-Insaf, kitabu cha pili, ukurasa wa 236, kuonyesha kwamba vile hao wameona kwamba vile inajuzu, na dalili zao kubwa walizozitegemea hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amisali adhuhuri na alasiri akachanga alipokuwa Madina, fi ghairi khawfin wala safar, hakuwa kwenye hofu yoyote, yani hapakuwa uoga wa aina yoyote wala hawakuwepo kwenye safari. Abu Zubair akasema, fasaaltu Sa'idan, nikamuuliza Sa'id ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, lima faala dhalik, kwa nini amefanya hivyo? Faqal, Sa'id akasema, sa'altu Ibn Abbas kama sa'altani, nimemuuliza Ibn Abbas kama jinsi ulivyoniuliza na wewe. Faqal, Ibn Abbas akasema, arada an la yuhrija ahadan min ummati, Mtume hakutaka kuwekea uzito mtu yoyote katika umma wake. Hadithi amepokea Muslim 705. Kwa hiyo hadithi ni am, imekusanya kuchanga sala adhuhuri la asiri, magharibi liisha. Unachanga adhuhuri na alasri, magharibi na liisha unavichanga, yani adhuhuri na alasiri unavichanga pamoja, magharibi na liisha unavichanga pamoja. Bali ukichunguza katika baadhi ya riwaya hiyo hiyo hadithi au hadithi ya Ibn Abbas anasema kwamba Mtume amesali Madina siku 7 au siku 8 akichangaa dhuhuri na alasiri, magharibi na liisha. Ayub akasema la'allahu fi lailatin matira, huenda ilikuwa ni wakati wa usiku wenye mvua. Qala asa, akasema huenda. Pokea Bukhari 543. Kwa hiyo nasikia kwamba vile ni masala ambayo yana khilafu. Alafu na hoja nyingine ni kwamba ikiwa kwenye safari inajuzu kuchanga alasiri na adhuhuri, yani kuichanga adhuhuri na alasiri wakati wa safari inajuzu, vipi sasa wakati wa mvua isijuzu? Kwa nini isijuzu? Inajuzu vile vile kama jinsi inavyojuzu katika hizo sala zingine. Ila tukumbuke kwamba vile kuna wanazuoni ambao wameona kwamba vile haijuzu kuchanga katika adhuhuri na alasiri, na haya ni madhhabu ya Imam Malik na madhhabu ya Imam Ahmad, yani kauli tegemeo katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Na dalili yao wamechukua hadithi ya Abu Salama ibn Abdurrahman kwamba aliposema inna mina sunnati idha kana yawmu matirin an yajma'a baina al-maghribi wal-isha, au an yajma'a baina al-maghrib wal-isha, kwamba katika sunna inapokuwa siku yenye mvua ichangwe magharibi na al-isha, ichangwe magharibi na al-isha. Lakini kadhalika ukichunguza hii hadithi haijatukataza kuchanga dhuhuri na alasir. Tunarudi pale pale katika umum, katika ujumla wa masala jinsi yalivyo, dalili ambayo ni am inayokusanya zote. Na ndio maana Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwenye kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti', kitabu cha 4 ukurasa wa 300, kuanzia ukurasa wa 391 mpaka ukurasa wa 392, alipokuwa anazungumzia akasema mtunzi wa kitabu ambacho ni Zadul Mustaqni' amesema Wa baina al-ishaaini limatarin yabullu thiyabi, inajuzu kuchanga baina magharibi na al-isha kwa ajili ya mvua yenye kuroweka nguo, wa wahalin, na tope, wa rihin shadidatin barida, na upepo mkali sana uliokuwa wenye baridi. Sheikh alipokuwa anasharehesha kwenye ukurasa wa 392 akasema hivi: kauli ya mtunzi wa kitabu aliposema baina al-ishaaini, yani baina ya isha mbili, magharibi na al-isha, annahu la yajuzu al-jam'u baina adh-dhuhraini, haijuzu kuchanga baina ya dhuhuri mbili, lihadhihi al-asbab wa huwa al-madhhab, kwa ajili ya hizi sababu zilizotajwa, mvua, matope makali wa halumajara. Wa huwa almadhhab, na hii ndiyo kauli ya madhhabu ya Hanbal, kauli tegemeo kwenye madhhabu ya Hanbal. Kisha Sheikh Uthaymeen akasema warajihu annahu jaizun lihadhihi alasbab, kauli iliyokuwa yenye nguvu ni kwamba inajuzu kuchanga sala kupitia hizi sababu, wa ghairiha, hata na sababu zingine, baina dhuhurain wal ishaaini, kuchanga baina ya dhuhuri mbili, yani adhuhuri na alasiri, kuchanga magharibi na alisha, inda wujudi almashaqqa, wakati patakapokuwa pako matatizo, pako uzito, bitarki aljam'i, wakati patakuwa pako uzito ambao unaweza ukatusababishia watu kuto kusali jamaa, kama yufiduhu hadithu Ibni Abbas radhiyallahu anhu, kama jinsi hadithi ya Ibn Abbas ilituonesha wazi kwamba vile Mtume alipochanga sala ni kutaka kuondolea uzito umma wake. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunamili kwayo kuwa inajuzu kuchanga sala ya adhuhuri na alasiri wakati patakuwa pako hali kama hiyo, shuruti ikiwa kwamba zitakuwa zimekamilika. Kadhalika ameona hayo Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika Majmuu Fatawa kitabu cha 12 ukurasa wa 291. Na kadhalika. Kwa faida nyingine, mtu unaweza ukatembelea kitabu ambacho kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyatu, kitabu cha 15 ukurasa wa 289. Hadha billahi tawfiq, wallahu a'lam.